Taifa bingwa barani mwaka 2004 michuano.
Michuano ya mechi ya kutafuta timu bingwa katika mchezo wa kabumbu barani Afrika mwaka wa 2004 ilifanyika nchini Tunisia, iliyo janibu ya Afrika Kaskazini. Mji mkuu wa Tunisia, Tunis, ulikuwa mahali pa kila aina za shamrashamra kwa wenyeji na wageni. Michezo hii huandaliwa baada ya miaka miwili na huchukua siku kadhaa mtawalia, ingawa panaweza kuwa na siku za mapumziko. Mji ulinadhifishwa na nyumba ziliandaliwa kwa michuano hiyo. Michuano hii ilishirikisha timu 16. Mataifa yote 36 hayakushiriki yote kwa sababu ya kushindwa au sababu nyinginezo. Timu zinazoingia katika kinyang'anyiro hicho hupatikana baada ya mashindano ya mchujo. Hapo nchi hucheza mechi za nyumbani na zile za ugenini. Timu hizi huwa katika makundi tofauti. Washindi kutoka kila kikundi hushiriki mkondo wa pili ambao huwa wa mchujo wa mechi za nyumbani na ugenini. Madhumuni ya mechi hizi aghalabu huwa mengi: kuleta umoja miongoni mwa mataifa washiriki, kuburudisha, kuleta ufahamikiano katika nyanja za utamaduni, mitindo ya mavazi, vyakula na kadhalika. Mara nyingine ni mawindo ya timu kutoka nje, hasa mataifa ya Ulaya, kutafuta wachezaji stadi. Miongoni mwa wachezaji walioshiriki wamo wengi wanaochezea timu za nchi za Ulaya ambako wanapewa fulusi nyingi. Jambo hili hupokonya bara la Afrika talanta zake. Ukweli ni kwamba vilabu vya nje huwalipa wachezaji vizuri na vina usimamizi bora kuliko ilivyo katika nchi nyingi barani Afrika. Usimamizi mbaya hufanya hali ya michezo kuzorota katika nchi za Afrika. Kuepukana na jambo hili, lazima mashinani kuwe na vilabu vinavyosaidiwa na kamati au shirika linalohusiana na mchezo huu. Pia ni bora kuanzisha kambi za vijana chipukizi ili kupata wachezaji watakaoinua timu ya taifa. Michezo hii ya barani Afrika huwa kigezo cha ujuzi na umahiri wa wachezaji katika kusakata kabumbu. Aghalabu wachezaji hutuzwa kutokana na juhudi zao katika ngazi hii ya kilele. Kwa mfano, mchezaji aliyefunga mabao mengi au aliyeonyesha umahiri wa kipekee katika michuano hiyo hutuzwa medali. Michuano hii huiletea nchi andalizi faida nyingi. Kwa mfano, kuboreka kwa njia za mawasiliano, kupata wageni wanaotalii miongoni mwa mengine. Baadhi ya wageni hasa makocha huja kufanya ujasusi juu ya miamba wa magharibi ambao watamenyana nao katika michuano ya kuwania kombe la dunia inayofanyika baada ya kila miaka 4. Nidhamu ni jambo linalotiliwa maanani sana katika shughuli hiyo. Wakati mwingine kwa sababu kadha wa kadha za kinidhamu, mchezaji wa timu fulani huweza kurudishwa nyumbani. Miongoni mwa makosa haya ni kutumia dawa za kuongezea misuli nguvu, Kupigana na ulevi. Mwisho wa kinyang'anyiro hiki Tunisia iliibuka timu bingwa na ilitunukiwa kombe, medali na kitita cha pesa.
Kwa hivyo nataka ufanye zoezi, hiyo ndo kazi ya leo. Kabla ya kesho nikija asubuhi tunarekebisha, kisha tunafanya swali la kwanza, la pili na la tatu. Kwa hivyo kazi ambayo nimekupa sasa ni wewe ufanye nini? Ufanye zoezi.